Baby, nimekumisi sana. Mahaba bwana, hatari sana. I love you baby, tutafika tomorrow. Mambo ya mahaba hayo, mahaba mahabati.
Pole pole bana, usije kuniangusha.
Ah, nakuangusha wapi? Relax mama, sawa? We relax. Mambo ya mahaba mahabati hayo, hapo ndo nimefika. Si mchezo bwana. Ngoja nichukue mama makanyagio yako haya namna hii. Hai bwana. Najisikia raha nikiwa na mpenzi wangu.
Ah, dada, samani, habari yako?
Salama za huko tokako?
Ah, uko salama tu. Samani. Wewe ni mwenyeji kwenye hicho kijiji?
Ndiyo.
Ah, okay. Ni mtoto wa mzee nani pale kijijini?
Kwa nini unaniuliza yote?
Sisi ni binadamu dada yangu, ningependa tufahamiane.
Mwah. Najisikia raha nikiwa na mpenzi wangu, najisikia raha nikiwa na mpenzi wangu. Nakwambia si mchezo hapa, raha, isikie raha mama. Wewe hamna shida hapa, ndo wewe jione kwamba umefika kwa mpenzi wako, ona furaha. Sawa mama? Ero, namna hiyo. Twende zetu bwana, ingia ndani kwa raha zako, unaenda pale tunajimwagia maji nini, unakuwa safi, au sio? Ero, namna hiyo. Jamani, ero we.
Mwanangu, mimi mwenzio bwana, nimekaa hapa nimefikiria.
Be mama.
Mwanangu, naomba unipe majibu swala la posa ile, kama kuna kufanya maandalizi ya ndoa au umefikia wapi? Maana majibu naona unipi.
Mama, yaani mimi nimewaza, nimeona sipo tayari kuolewa.
Odi. Shangazi.
Karibu. Karibu kae.
Ah, dada huyo.
Niambie.
Karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu kae.
Asante, napiga hodi. Mbona uko busy sana shangazi?
Aisee, maongezi tuna mtoto huyu. Unajua mabinti wa siku hizi.
Shikamoo.
Karibu. Marahaba za nyumbani.
Watu wazima sijui hapa.
Yaani hapo si wazima.
Nakuona. Niambie mdogo wangu.
Salama, shikamoo dada.
Marahaba, uzima upo?
Mimi niko poa.
Haya.
Shangazi karibu.
Asante.
Dada umekonda.
Na wewe wachagi domo.
Sio kwa kukonda basi na mimi si unajua mimi nasema ukweli, ukweli umekonda dadangu.
Sawa, ukweli ndio, lakini hata nawe ungekuwa na makalio ungesumbua.
Ninalo siri.
Aisee, pika sasa ndani. Kwa sio unaenda kuchezea simu?
Mama napika na nikiunguza dada atakuja kupika.
Ushindwe anti.
Ah, ngoja niongee kitu kimoja, sawa eh? Leo unajua nimefurahi sana. Katika siku ambazo umeniandalia chakula kitamu, leo mke wangu umepika. I say hujawahi nipikia chakula kama hicho. Kiukweli nimefurahi. Kumbe mke wangu kupika unajua. Tena unajua sana. Ah, alafu kitu kingine, siku za weekend kama hizi ninavyokuwa nyumbani, naona mara nyingi sana unapenda kukaa peke yako. Shida ni nini?
Hapana, ni mazoea.
Mazoea tu.
Ndio.
Sasa hicho kitu sikipendi. Mimi napenda ninavyokuwa weekend hapa nyumbani, basi uwe karibu sana na mimi. Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Okay.
Lakini mume wangu, mimi kuna jambo linaniumiza sana
Kitu gani?
kuhusu ndoa ya rafiki yangu. Imefikia mahala amekuwa ni mtu wa kulialia tu.
Ah, katika siku ambazo mke wangu umeongea point. I say leo umeongea point kubwa sana.
Shangazi, nyumbani kwema, lakini sio kwema sana. Leo asubuhi wakati nataka nifue nguo za mume wangu Ngambe, katika kusearch mifukoni mwake nimekutana na chupi ya mwanamke.
Kwenye mfuko wa koti.
Chupi?
Na hiyo chupi inaashiria imetoka kutumika. Lakini kabla ya kuongea na yeye nikasema ngoja niende kwanza kwa shangazi nikapate ushauri. Ndio mguu huu.
Hapo shangazi, mimi naona ungekaa naye kwanza umuulize. Unaweza kukuta labda amenunua za mtumba. Za mtumba hizo unajua siku hizi zinakuwa kama zimetumika, lakini ndio amekununulia surprise, pengine ameweka ili akuonyeshe baadaye.
Shangazi.
Ungeongea naye kwanza, yeye ndio usikie majibu yake kama anakusaliti au hakusaliti, kwa sababu huwezi kumshutumu mtu tu moja kwa moja kumwambia anasaliti.
Sawa. Nashukuru kwa ushauri.
Kakae naye kwanza chini, uone majibu yake yeye, uone anasema nini. Unajua tena chupi nyingine zinakaa sana kwenye mitumba humu siku hizi.
Chupi za mtumba tena zinakuja zikiwa zinaashiria kutumika.
Kakae naye kwanza uone majibu yake.
Sawa. Nashukuru kwa ushauri.
Aise, asante, karibu.
Acha nikuache.
Msubiri na anapika.
Amna na wewe nyumbani.
Aise, haya, wasalimie nyumbani huko.
Asante shangazi. Hamna shida.
Haya.
Hicho kitu mimi mwenyewe huwa kinaniumiza sana. Isitoshe na ile siku amekuja mke wake hapa kumuulizia kama amelala hapa mume wake. Kikweli niliumia. Lakini najaribu kutafuta namna ya kuweza kumsaidia. Bado sijapata njia. Kama unavyofahamu jambo la ndoa haitakagi mzaha. Unaweza ukaingilia kwa kuta ndio umeharibu. Lakini sio mbaya. Nitajitahidi kukaa na rafiki yangu na kujaribu kumsihi, kumwelekeza katika ndoa yake aweze kuishije. Alafu usije ukanifikiria na mimi ipo siku nitakufanyia hivyo. Hapana, nakupenda sana mke wangu.
Naelewa hilo.
Okay. Basi sawa. Na kuna lile begi nilokuja nalo jana. Kuna kitu nilikuwa nimeweka mle. Hebu kanichukulie.
Mume wangu, mbona uko busy sana? Kuna kitu umechukia? Lakini mume wangu, nikuulize kitu.
Unataka kuniuliza nini? Uliza tu chochote unachotaka kuuliza. Uliza, uko huru.
Leo asubuhi wakati nafanya mpango wa kufua zile nguo zako, kwenye harakati za kusachi kwenye mifuko, nilikuwa naogopa kukutana na vitu vya ajabu ajabu. Lakini kilichonikuta kwenye koti lako, nimeikuta chupi kwenye mfuko wa koti lako.
Hebu subiri kwanza. Unasema nini? Chupi?
Na hiyo chupi ni ya mwanamke, lakini pia inaashiria kama imetumika.
Hivi chupi na mimi kwenye koti langu inahusiana nini? Na kushangaa unaponiambia kwamba habari ya chupi kwenye koti langu. Mimi niliweka chupi?
Sasa ile chupi kwenye koti lako imefikaje?
Kimetoka wapi? Na ni cha nani hicho chupi?
Nikuulize wewe mwenye koti.
Aha. Nashindwa kukuelewa. Nashindwa kukuelewa unaponiambia habari ya chupi. Hivi mimi kwa akili zangu timamu na jinsi unavyoniona unavyonijua, naweza nikachukua chupi na nikaweka tu kwenye koti langu chupi mimi?
Jibu swali langu. Chupi kwenye koti lako imefikaje?
Nimekuambia sijui habari ya chupi. Hivi niongee kitu gani hivi uingie akilini mwangu na ukanielewa? Niseme kitu gani?
Siwezi kuelewa. Na kuelewaje nimekuta chupi kwenye koti lako? Hapa nakuelewaje?
Hivi umekuwa kidume sana mpaka unanipandishia sauti mimi?
Nakupandisha sauti kamwambia nani?
Saima. Naona huko unakoelekea sasa tunataka kushindwana hapa nyumbani.
Chance.
Naam.
Nimekuita hapa nyumbani, kuna jambo nataka nikwambie. Ulivyokuwa unafika hapa nyumbani, nilikuwa nakuona mtu mbaya sana wewe. Tena na mnafiki. Lakini leo hii nimeyaona mwenyewe kwa macho yangu.
Unanifurahisha kwa kweli. Inaonekana sisi wa Mbeya mnatuitaga wanafiki eh? Lakini sasa sisi tunaonekana tuna macho mawili. Lakini we mwenzangu Utakuwa na jicho la tatu. Ehe, hebu niambie kitu gani hicho umekiona?
Huyo mwanamke mimi nimemwona.
Umemwona?
Nimemwona ni mbaya. Mweusi Vibaya.
vibaya mno. Yaani mwanamke ni mbaya, yani ni mbaya kuisha, ni wahovyo kwa kweli.
Yaani sijui anampendea kitu gani. Mbona na sura mdogo wangu? Halieleweki, afu amevaa vipedo, vinguo vile vya kwenye baa vile amevaa. Sijui anampendea nini huyu shemeji yangu. Anachokumpenda mke wake ana sura nzuri tu, lakini hampendi, anampenda huyu mbaya huyu.
Usiambiwe ukweli.
Ni ukweli gani?
Kwa hiyo hutaki kuambia ukweli?
Aha. Kumbe unataka, nimegundua sasa lengo lako ni kunibadilishia kibao, na hicho chupi unachokizungumzia inawezekana hicho chupi ni wewe ndio uliyekitumia, lakini sio kwa hivyo unavyozungumza.
Sasa unanipandishia wakati chupi mimi nimekuta kwenye koti lako?
Hivi wewe mwanamke, wewe unanichukuliaje? Uliponiambia mimi chupi nimeweka kwenye koti langu, ina maana mimi sasa hivi naanza kutembea na vipi?
Sasa ile chupi kwenye koti lako imefikaje?
Sikia. Nimekukatalia kwamba mimi sijaweka hicho kitu na sijakifanya. Kwa nini unanilazimisha? Kwa nini?
Kwa hiyo nimekuwekea mimi? Nakuuliza, ile koti navaa mimi?
Simon, umepata wapi ujasiri wa kuongea na mimi kwa maneno makali kiasi hicho? Hivi una adabu kweli wewe? Nakuuliza Simon, una adabu wewe? Mimi ni mume wako kujua. Huwezi kunipandisha sauti. Kaa kimya wewe.
Nikae kimya vipi? Siwezi kufumbia macho.
Aha, unanipanda kichwani, si ndio?
Siwezi kulifumbia macho hili.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi?
Wewe ni malaya.
Afu wewe pumbavu sana wewe. Mimi ninapozungumza unatakiwa ukae kimya na pia uniheshimu. Mimi ni mume wako wewe. Cheki mpumbavu mmoja yule. Huna adabu, si ndio? Umechukua kama yani umenizoea sana eh? Au unanifananisha na nani? Pumbavu sana wewe. Ya gani hizi? Unaniletea ujinga ujinga ndani ya nyumba yangu. Ulione kwanza. Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani wewe?
Basi bwana, mimi nikikuletea jambo langu, mimi jambo langu huwaga linakaaga hivi. Linakaa kwenye mstari, linanyoka.
Chance, kuanzia leo hii nitakuamini.
Mimi bwana nashukuru kusikia hivyo. Mimi na imani kwa hili neno ulioniambia. Hata nikikuletea siku nyingine umbea au utaniamini tu.
Yaani nitakuamini. Kila kitu utakachoniambia saa hizi, kuanzia saa hizi. Nitakuamini.
Niko vizuri kwa haya mambo.
Mimi nashukuru.
Ndio bwana. Haya basi sawa. Basi mimi nikuache.
Haya.
Haina shida.
Haya.
Haya.
Kuanzia leo hii nitakuwa nakuamini.
ndio Haina shida. Sawa, usichoke kuniamini bwana.
Nitakuamini.
Haya, sawa.
Haya, asante.
Ah, shangazi. Naona saa hii saa 6 hii. Njaa kinoma, yani hapa nasikia njaa hatari.
Nilikuwa sijaangalia muda. Kumbe muda tayari wa kula.
Aisee. Sawa shangazi, najua utapika pika tu, muda bado. Sasa mimi na jambo shangazi, naomba tuongee kwanza kidogo. Mimi nataka nikuulize kwamba huyu dada wa nyumba ya pili hapa anaishi na nani?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Ah, shangazi, sisi vijana na isitoshe sisi ni majirani. Kuna la usiku pia kuna la mchana. Kwa hiyo ni vyema tukafahamiana kiundani ili jambo lote linapokuja kutokea baadaye tunakuwa tunafahamu kwamba huyu nani, huyu nani, yule nani. Ni hivyo shangazi.
Mimi najua tu ameolewa anaishi na mama yake.
Ameolewa?
Mbona umeshtuka?
Ah.
Sikujua kama ameolewa, ila sawa shangazi, nimekuelewa. Maana juzi usiku nilikuwa nimesikia kelele kwamba kuna mtu anapigwa, analia. Zilinitatiza kidogo. Nikasema nimuulize shangazi, labda anaweza akanipa ufumbuzi. Ndio maana nikasema leo nikuulize yote haya.
Mimi najua hapo ameolewa, anaishi na mume wake. Labda changamoto za kwenye ndoa tu hizo.
Ah, jamaa kama anapiga kinoma huyo jamaa. Ila so fresh wala nini, sio vizuri kumpiga sana mwanamke kama vile. Ila sawa shangazi, mimi jambo langu ni hilo tu. Sina lingine.
Kwa nini umeniuliza?
Ah, shangazi. Una mashaka na mimi kijana wako? Nimekuuliza tu shangazi ili nifahamu. Sisi vijana shangazi.
Haya, kama kwa wema.
Kwa wema kabisa shangazi yangu, wala usiwaze wala nini.
Sawa. Acha na mimi nikapike sasa, maana umenikumbusha muda.
Basi bila shaka shangazi yangu.
Haya.
Mimi nakaa hapa nasubiri subiri chakula maana njaa inaniuma hapa.
Haya, usijali.
Yani hapa sielewi.
Sasa hivi, si unajua majiko yetu ya umeme ndani huko.
Haya shangazi.